Makanisa kuisaidia serikali kuwatambua wahubiri potovu wanaoharibu jina zuri la dini ya Wakristo na kanisa. Vile vile Mudavadi amewaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu mhubiri potovu ama mahubiri potovu ya manabii na wahubiri wa uongo ambao watu wengi wametumbukia ndani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi amehimiza kanisa kuwa katika mstari wa mbele kudumisha amani nchini na kuunga mkono mpango wa serikali wa kuwaunganisha Wakenya. Mudavadi alisema kuwa kanisa lina jukumu muhimu katika jamii na linafaa kuwa kielelezo cha jamii katika hali ya utulivu na ustawi katika nyanja zote za kimaisha.
It is invariably daring Quakers in Africa to take responsibility of ministering the Quaker foundations of peace, humility, and integrity. Peace, because Africa is grappling with myriad violent economic and political conflicts.
Akizungumza katika kongamano la dunia la kanisa ya Friends, Mudavadi aliwaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu visa vinavyozuka vya manabii na wahubiri wa uongo ambao watu wengi wametumbukia ndani ya mahubiri potovu.
We are having fake prophets. They've caused havoc globally and more recent here in Kenya. People have lost lives. People have surrendered their hard-earned wealth to people who have not worked for anything.
Aidha, alitaka kanisa kuisaidia serikali kuwabaini wachungaji walaghai na kuwachukulia sheria kwani wanachafua jina zuri la kanisa. Mudavadi pia alitaka kanisa kuwa mfano wa kuiga na kuongeza kuwa uongozi katika sehemu nyingi za Afrika umekuwa na dhana potovu, kujilimbikizia mali bila ya kufanya kazi kwa bidii.
I pick on integrity because it is mainly in Africa where integrity is a choice. This is when corruption is embedded as a virtue in governance rather than a plague to be vanquished.
Aidha, alitaka kanisa kuisaidia serikali kuwabaini wachungaji walaghai na kuwachukulia sheria kwani wanachafua jina zuri la kanisa. Mudavadi pia alitaka kanisa kuwa mfano wa kuiga na kuongeza kuwa uongozi katika sehemu nyingi za Afrika umekuwa na dhana potovu, kujilimbikizia mali bila ya kufanya kazi kwa bidii. Aidha, Mudavadi ameonya kuwa iwapo kanisa halitazungumzia kuhusu masuala hayo, maovu mengi yatapelekea kuporomoka kwa maadili ya jamii. Wakati huo huo, Mudavadi alisema machafuko yanayoshuhudiwa hivi sasa katika baadhi ya maeneo ya bara la Afrika yanahitaji juhudi za pamoja, huku kanisa likiwa mstari wa mbele katika kutafuta suluhu la kudumu kutatua mizozo hiyo.
In Kenya, the Quaker fraternity was at the forefront of counseling and resettlement of displaced Kenyans following the post-election violence of 2007, 2008, and earlier skirmishes in the Mount Elgon area.
Stella Kilonzo, Look Up TV.